Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya, tunahitaji dua. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia yote haya na kwenda yanaweza kwenda barabara. Lakini pia tusisite kuombea dua kwa wale wote ambao wako mahospitalini, wengine wako majumbani wakiwa wamelazwa kwa changamoto ama matatizo tofauti tofauti. Lakini pia tusisite kuombea dua wale wote ambao wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia adhabu za kaburini. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that your number one, number two, number three and the last one unakuwa ni mtu mwingine. Katika kipindi chetu cha Screenshot ni kipindi ambacho huwa tunakuja kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia wasanii wetu ambao wanakuwa na makashikashi na mavurugu mengi ama macelebrity, watu maarufu ambao story ambazo zinakuwa zinawazunguka. Na katika meza yetu moja kwa moja, Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, tupo na Majizo, moja ya wakurugenzi wa redio na TV hapa nchini Bongo, lakini pia mdau wa wasanii ambao ameweza kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine kwa kipindi kirefu. Huwezi kuzungumzia wadau wa muziki ukaacha kumzungumzia profesa wenyewe wanamuita Majizo. Sasa moja kwa moja Majizo siku ya leo bwana amezungumza vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo amezungumza na vilikuwa ni topic kubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba wasanii Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz pamoja na Jux Marioo. Hapo ni sehemu ya kwanza ambapo alianza kwanza kuwazungumzia akidai kwamba akiwaombea radhi ama akiwaombea samahani kwa Watanzania, na hii imetokana na vile ambavyo wasanii hawa si mbali tu na kushiriki katika kampeni, kwa sababu wapo wasanii ambao wameshiriki kwenye kampeni lakini hawajasusiwa. Mbaya zaidi ambayo inaonekana hapa ni kwamba wasanii hao walitoa kauli ambazo sio nzuri kwa Watanzania, kitu ambacho kimewakera Watanzania na kuamua kususia kazi zao. Na moja ya kauli tujikumbushe, alisema Diamond Platnumz, fanyeni kazi, acheni kulalamika. Kila kiongozi anayekuja nyinyi kazi yenu ni kulalamika. Huyo ni Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Toto Badi Marioo pamoja na Juma Jux wakiwaambia Watanzania, punguzeni kulalamika, punguzeni malalamiko, fanyeni kazi. Kila kiongozi anayekuja nyinyi mnalalamika tu, hamna kiongozi ambaye hamjawahi kuacha kulalamika. Kauli hii ilipelekea Watanzania wengi kukasirika na sasa wamesusia kazi za wanamuziki hawa wakiwaacha. Sasa tuone waliowapa kiburi kama wataweza kuwasaidia kupata hizo views ama numbers katika digital platform. Mara baada ya mambo kuendelea ama sekeseke na vuta nikuvute baina ya wanamuziki na wananchi, Profesa Majizo, mmiliki wa kituo cha redio na TV EFM ama ETV, amekuja lakini pia ni mdau wa muziki, amekuja fronti mbele ya Watanzania akiwaomba Watanzania waweze kuwasamehe wanamuziki hawa. Na moja ya vitu ambavyo pia amevizungumza kama sababu, amesema kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza muziki wa Tanzania na kuupeleka muziki duniani. Kwa hivyo mwanamuziki wa namna hii si wa kumrudisha nyuma, ingawa tunakiri kwamba amekosea, lakini yeye anamwombea radhi na anamwombea samahani. Lakini pia Majizo akaenda mbali zaidi, akaanza kuorodhesha kwamba Harmonize ametolewa na Diamond Platnumz kutoka maisha magumu, Rayvanny akaorodhesha Mbosso, akaorodhesha Lavalava, akaorodhesha Divoice, akaorodhesha Zuchu na kudai kwamba ni watu ambao walipata ajira na wao wameajiri watu. Kwa hivyo mtu wa namna hii kumwombea dua baya au kumrudisha nyuma Utakuwa unaua familia nyingi njaa. Lakini pia akazidi kuongeza kwamba Diamond Platnumz ameajiri watu zaidi ya 500, kwa maana kwamba kama utamwangusha ama kama utamrudisha nyuma mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga, tafsiri yake ama maana yake ni kwamba unakwenda kuwafanya Watanzania 500 ama zaidi ya 500 kukosa ajira katika maeneo mbalimbali ambayo Diamond Platnumz ametoa ajira. Hayo ni maneno mbalimbali ya Profesa Majizo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Wakazi. Tafadhali naomba uingie kwenye akaunti yangu, ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram Junior, ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram niwekee ile comment ya Maji na Wakazi. Lakini pia kumradhi, lakini pia Wakazi ambaye ni mwanamuziki lakini pia ni mwanaharakati wa amekuwa ni mtu ambaye akiona kitu anakuja kukikosoa. Huyu amekuja moja kwa moja na kumkosoa kile ambacho Majizo amekifanya. Yeye amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kama ifuatavyo. Amesema Majizo tulia. Akaongeza zaidi na kusema blaza, ungekuwa kweli unataka suluhisho ungemcheki Sugu, Master J na wengine ukafanya kikao juu ya kipi kifanyike. Pia unge address lili problem badala ya kutuambia sijui walikuwa wanatafuta riziki. Usitake kuwa hilo na kujipa umuhimu watu hatuutambui na hatuutaki. Serikali hili neno zito kweli kweli. Serikali na tunajua wewe na taasisi yako mlikuwa na sapota na mdhalimu hao. So maeneo yako haya hayana mashiko, maneno yako hayana mashiko, ungeachana nayo tu. And please acha kutumia jina la nabii mwenye maono Ruge Mutahaba. Gen Z na sisi tunachojua ni kuwa Ruge alisema muogope Mungu na teknolojia. Usituambie mambo ya Ruge, usingeruhusu bla bla. Pambana na hali yako, weka legacy yako, acha Ishomile ipumzike, acha Ishomile ipumzike. Acha Ishomile apumzike, kumradhi. We are not good in reading. Na kwa kuwa umeshindwa kuongea ukweli kama hiyo serikali maneno mazito, unaweza ukaenda pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ukasoma wewe mwenyewe na ukapata kubaini nini ambacho bwana Wakazi ameweza kutia comment hapo. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hiki ni kipindi chetu cha Screenshot. Tayari umemsikiliza Majizo, lakini pia umemsikiliza Wakazi ambaye amekuja kumjibu Majizo moja kwa moja. Nini maoni yako? Nini busara zako? Nini fakti zako? Nini taswira yako juu ya hiki ambacho kimetrend siku ya leo? Shusha comment hapo kwenye upande wa comment section, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere TV. See you next time. Until next time, nyuma ya kamera iko Junior Mtumbadi Mtumbaya, mpaka tunapata picha hii pamoja na sauti murwa, mambo yamenyoka kweli kweli. Till next time.